Shetani akitaka kujua vile uzinzi na wizi zinaweza fanya kazi katika fikira za mtu, anafanya experiment na wewe. You are not a workshop, neither a laboratory to be used by Satan. Ndivyo tunaongea kuhusu cleansing of the temple. Yesu ametakasa na sisi tuweze kutakasa maisha yetu, tuweze kufagia maisha yetu. Na tutafagia na nini? Kwa kuweza kuwa waaminifu na watiifu kwa sheria. Hivyo somo la kwanza limeturudisha kwa amri 10 za Mungu. Ninazipenda, ninazishika, ninazitii. Na amri za Mungu si kama hesabu. Hesabu ukipata 7 kwa 10 umepita, si ndio? Ukipata 8 kwa 10 umepita. Ukipata 9 kwa 10 umepita. 10 commandments, you must get distinction, 10 over 10. They are interconnected. Huwezi kupuuza moja na useme kwa sababu nimeshika 9, I'm good to go. There is a thin line that connect all the 10 commandments. Ambao ina ni summary ambayo Yesu alisema kumpenda jirani, kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Ya kwanza mpaka ya tatu ni uhusiano wetu na Mungu. Ya nne tukianzia na wazazi wetu mpaka ya 10 ni uhusiano wetu sisi wenyewe. Kwa hivyo ufagio mmoja wa kutakasa maisha yetu ili kwa hakika tuweze kuwa hekalu yake Mwenyezi Mungu ni kuweza kutumia neno la Mungu maishani mwetu. Tuweze kulienzi, tuweze kulipenda na tuweze kulishika na kuliheshimu kwa njia ambayo inafaa. Ndivyo tujiulize, mimi ni mtiifu ama kuna sheria zingine ninaona ya kwamba hazinipatii uhuru na ninaona ya kwamba ni kikwazo. Usaidizi wa pili ama ufagio wa pili. Sasa tunaweza tumia sheria kufagia, hizi zingine tunaweza tumia kumopu. Tumsifu Yesu Kristo, kumopu maisha yetu ili tung'are. Tunatumia nini? Neno la Mungu. Na ndivyo kiitikio chetu tumesema, Bwana wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Hakuna mambo mengine ambayo tuweze kusema. Na haya ni maneno ya Petro, si maneno ya mwana Zaburi. Mnakumbuka sura ya 6 ya Injili ya Yohana, wakati ambapo Yesu alibadilisha mkate, wakataka kumfanya mfalme. Wakati alikuwa anasema msipokula mwili wangu na damu yangu, watu wakaanza kuondoka. Akawauliza wanafunzi, na nyinyi mwataka kuondoka? Petro akajibu akasema, twende kwa nani Bwana? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Ndugu na dada zangu, tuweze kusema haya. Hizi zingine zote ni porojo. Haya mambo mengine yote hayana maana, ni makelele. Lakini neno la Mungu ni hai. Na kama vile mwaka huu Baba Askofu aliweza kutangaza ni mwaka wa neno la Mungu, tulipenda tulienzi. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Maneno mengine yote ni ufahamu na mambo ya kidunia, lakini neno la Mungu linanilisha na kunielekeza katika maisha ya umilele wote. Ndivyo Jumapili baada ya Jumapili, na wale ambao wana fursa ya kuweza kuingia kwa misa za katikati ya wiki, misa za vikundi, misa za kifamilia na misa za jumuiya ndogo ndogo, zinatuelekeza tuweze kusema nini kila mmoja wetu: Bwana, twende kwa nani? Na wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Kwa hivyo neno la Mungu linanisaidia kuweza kujirekebisha, kuweza kujitakasa na kuweza kufanya kwa hakika maisha yangu yawe makao ya Mungu, yaweze kuwa ni hekalu takatifu. Nikitamatisha, wakati ambapo nilikuwa na tafakari kuhusu haya na vile ambavyo tumeitwa that we have to cleanse our lives, we have to cleanse our hearts, we have to cleanse our lifestyle. Lazima tuweze kusafisha, kutakasa maisha yetu, tuweze kuangalia ni nini hicho ambacho ni kibovu ndani mwangu, nini hicho ambacho chaweza kumfukuza Yesu Kristo ndani ya maisha yangu, nini hicho ambacho kinamzuia Kristo kuchukua mamlaka katika maisha yangu. Nikakumbuka kitabu nilichosoma nikiwa shule ya msingi cha Hekaya za Abunuwasi. Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu hicho cha Hekaya ya Abunuwasi kumekuwa na hadithi moja ya Abunuwasi. Abunuwasi alijenga nyumba ya kupendeza sana na akaamua ya kwamba ataiuza, na katika hiyo nyumba kulikuwa na msumari ambao alikuwa anawekelea koti lake na vitu vyake wakati mwingine. So wakati ambapo aliamua kuuza, aliwaambia wale ambao walikuwa wanataka kununua, "Nitakuuzia nyumba, lakini sitakuuzia huu msumari. Huu msumari nilikuwa nimepewa na nyanya yangu. Hii ni sumu, nikasubiria za kukumbuka nyanya yangu. Kwa hivyo sitakuuzia, lakini nyumba ni yako." Yule alinunua akasema, "Sasa msumari ni nini? And I have the whole building." Akalipa, Abunuwasi akaondoka, akaingia kwa nyumba. Baada ya wiki 3, Abunuwasi akapata pahali palikuwa na panya amekufa. Abunuwasi akachukua panya, akachukua kakamba, akaenda kwa ile nyumba na akawekelea pale. Unajua kapanya wakati kameanza kuoza hakatoi manukato, si ndio? Kanavunda. Sasa akamuuliza, "Nini? Hakuna sababu una madhara, kwa nini unaleta panya amekufa kwa nyumba?" Akamwambia, "Kumbuka, remember the agreement. Msumari ni wangu, nyumba ndio yako. Nimeweka kwa nyumba yako ama kwa msumari wangu?" Tumsifu Yesu Kristo. Na akaenda. Mwambia jisort kama unaona nilikuwa mimi nimeweka panya kwa msumari wangu. Akaendelea. Akaishi, wakakaa. Baada ya miezi 2, Abunuwasi akapata pahali mbwa alikuwa amekufa. Unajua mbwa akikufa kwa njaa anakufage na design nzuri kwa sababu anafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Hakufi na design, amefungua tu mdomo vibaya. Hajakufa kwa design nzuri. Abunuwasi akamchukua, akatafuta kamba nzito, akaenda kwa ile nyumba na akaweka. Sasa mzee, ai, it's too much. Unaleta umbwa, mzoga wa umbwa hapa. Akaambiwa, "Remember the agreement. Msumari ni wangu, nyumba ndio yako." Kama ni wewe na mzoga wa umbwa ungevaa nini? Akahama. Alinunua nyumba lakini akahama. Akahama. Hivyo ndivyo tulivyo. Tulinunuliwa kwa dhamana, lakini kuna kamsumari. Ambia mwenzako, "Ng'oa msumari." Kama tunataka kujitakasa, lazima tuwe tayari kuweza kung'oa msumari, kwa sababu utamfukuza Yesu katika hekalu lake na katika makao yake, kwa sababu vitu vyote vinavyovunda, vitu vyote vya kidhambi tutaziweka pale, lakini wakati ambapo tunang'oa, Kristo ataweza kumiliki na ataweza kutawala maisha yake, ataweza kutawala maisha yetu, ataweza kutuongoza. Je, ni msumari gani ambao uko katika maisha yangu ambao unanizuia kuweza kutakasa maisha yangu na niweze kukubalika machoni pa Bwana? Tumsifu Yesu Kristo.